Katika kipindi cha Julai hadi Desemba 2023, TPA ilijiwekea lengo la kuhudumia meli 792, ambapo hadi kufikia Disemba 2023 TPA ilikuwa imekwisha kuhudumia meli 979 ambazo ni sawa na asilimia 123.6 ukilinganisha na lengo. Nasema asilimia 123.6 nikimaanisha kwamba tulitimiza ile asilimia 100, lakini pia tulienda zaidi kwa asilimia 23.6. Kwa upande wa ukubwa wa meli tunazozihudumia, yani ile ni gross registered tonnage, TPA ilikuwa na lengo la kuhudumia meli zenye uwezo wa kubeba tani milioni 15,575 kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Desemba 2023, lakini hadi kufikia Desemba 2023 tumeshahudumia kwa ujumla wa meli zote kiasi cha tani milioni 17.2 ambao ni sawa na asilimia 110.4. Maanake ni kwamba tumezidi lengo kwa asilimia 10.4. Katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2023, TPA iliweza kuhudumia makasha, haya ni makontena 509,594, ambapo ni sawa na asilimia 102.8 ya lengo lililowekwa la kuhudumia kiasi cha kontena 495,600 katika kipindi hicho cha Julai hadi Desemba 2023. Tulikuwa tuna wastani wa kuweza kuhudumia tani milioni 1.600 kwa mwezi mwaka Disemba 2022, lakini sasa hivi tunaenda mpaka kuhudumia tani milioni 2.2 kwa mwezi, lakini bado tujue kwamba mzigo unaongezeka. Na bandari hii ya Dar es Salaam inazidi kuimarika pia kutokana na diplomasia ya uchumi, ambapo sasa sehemu kubwa ya mzigo wa nchi jirani unapita katika bandari hii ya Dar es Salaam. Ongezeko la meli katika bandari ya Dar es Salaam ni matokeo ya mikakati mbalimbali. Moja, kufanya kampeni za kimasoko na kuonana ana kwa ana na wateja wa ndani ya nchi na wale wa nje ya nchi. Kampeni hizi zinafanyika kwa kutumia kwenda kwa wateja, kuwa na vikao ili kutoa fursa kwa mamlaka kueleza maboresho makubwa yaliyofanyika na yanaendelea kufanyika katika bandari zetu hapa Tanzania, ikiwepo kukamilika kwa sehemu ya kwanza kwa mradi mkubwa wa Dar es Salaam Maritime Gateway Project, yani DMGP, ambapo ulihusisha kuchimba kina cha kuingia katika bandari ya Dar es Salaam, lakini kina cha sehemu ambapo meli inapaki. Hilo linapelekea kuongezeka kwa meli kubwa zenye uwezo wa kubeba mzigo mkubwa. Lakini pia kwa bandari ya Tanga, uchimbaji wa bandari ya Tanga kutoka kina cha mita 3 mpaka mita 13, lakini pia na kuboresha gati za Tanga zimepelekea pia kuongezeka kwa mzigo katika bandari zetu za Tanzania, lakini pia katika bandari ya Dar es Salaam ambazo zinashirikiana na hii bandari ya Tanga. Lakini nikieleza zaidi pia, pamoja kwamba si bandari ya Dar es Salaam, pia ujenzi wa gati mpya Mtwara na ununuzi wa vifaa vya kisasa katika bandari zote Dar es Salaam, Tanga na Mtwara kwa pamoja vimeongeza ufanisi wa bandari zetu hapa Tanzania. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania imekuwa ikitoa tozo shindani. Mara nyingi mmekuwa mkisikia kwamba Mombasa au bandari nyingine zimeshusha bei, lakini niliseme tu kwamba hili pia sisi tunalifanya na limepelekea kuongezeka kwa mizigo. Tuna gati 12, tuna meli 12 kwenye gati, lakini tuna idadi kubwa ya meli ambazo zinasubiri kuingia kwenye gati hiyo. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kuhakikisha kwamba tunaweka mikakati madhubuti kuweza kuongeza gati hizo, kuweza kuongeza vifaa na kuongeza maeneo ya kufanyia kazi. Dar es Salaam ina magati 12 tu yaliyotengwa kwa ajili ya kuhudumia shehena za magari, kichele in general cargo, makasha na mizigo mingine mchanganyiko. Kwa hiyo miundombinu ya gati iliyopo bandarini ina uwezo wa kuhudumia jumla ya meli zisizozidi 12 tu kwa wakati mmoja. Na wakati mwingine meli zinakuwa ni chache zaidi, kwa sababu meli inapokuwa ni ndefu zaidi, urefu wa gati zetu unawezekana usitoshe kwa meli moja. Hiyo inapelekea kwamba gati mbili kuhudumia meli moja. Kwa wakati mwingine unaweza kukuta kwenye gati kuna meli 11 au 10 badala ya 12, lakini uwezo wa juu kabisa ni meli 12.